Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia akafundisha kwamba wakati wa kufungua akaanza kuitaja tende. Watu wa Ulaya wa Magharibi na Marekani wakasema kwamba Muhammad alikuwa ni mjanja, alikuwa anawatengenezea mazingira Waarabu wenzake wapate kufanya biashara, wa export tende kwa wingi duniani. Leo Ulaya wanawaambia watu wao kwamba mkiamka asubuhi mule tende kwanza. Tende ina nini? Katika matunda yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tende ndiyo tunda ambalo halihitaji kuingizwa katika digestive system kwenda kuchakatwa, halihitaji. Tende ukila inakwenda moja kwa moja, inakuwa kama vile drip, inaingia katika mikondo ya mishipa ya damu na maji na kufanya kazi mara moja. Aliyefunga ile mashine ilizimwa, ile digestive system imezimwa. Ukianza kuingiza miogo, maboga na vitu vingine, ile mashine imezimwa mpaka ije kuwaka, ichanganye na kuanza kuvichakata vitu hivyo. Hapa unatengeneza magonjwa. Lakini tende kwa kuwa haihitaji kuingizwa kule katika digestive system, moja kwa moja inaingia katika mishipa ya damu na mikondo ya maji. Wakati huo huo inakwenda kuiwasha digestive system, mashine inawashwa, inakuwa tayari hapo, inasubiria hapo. Sasa ukiingiza miogo inasagwa mara moja, ukiingiza maboga yanasagwa mara moja. Mwangalie bwana huyu ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Mfungue kwa tende, ametaja kwanza tende. Watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, huu ndio Uislamu. Sasa kitu cha kwanza wamekuja kuona katika maji ya uzazi wa mwanamume kuna protini. Kitu cha pili wamekuja kuona kuna asidi, mfano wa tindikali, kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Hii hapa ina kazi maalum. Kazi ya kwanza hii asidi, wakati kinapofanyika kitendo cha ndoa, bakteria wote wasiotakiwa wote wanaangamizwa na ile asidi. Ili utungaji wa ujauzito ukifanyika ufanyike katika hali ya afya iliyokuwa njema kisayansi. Ukimchukua mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke ambaye hajaolewa, na yule ambaye hajaolewa ikawa hata mara moja hajawahi kufanya tendo la jimai la kuingiliwa, hawa miili yao itakuwa tofauti. Huyu aliyeolewa mwili wake utatanuka, utatepeta. Ni ile asidi ndiyo inayotanua mwili wake na kuulegeza mwili wake, unakuwa ni soft kabisa, unakuwa ni laini. Lakini huyu ambaye hajaolewa na hajawahi hata mara moja kufanya tendo la jimai, mwili wake utakakamaa. Hii ni ile acid. Kama mtu ana kidonda kibichi sasa hivi ameumia, yakichukuliwa manii yakitiwa katika kile kidonda, ataruka popote hapa, kidonda kitauma karibu mara tatu au mara nne. Ni kwa sababu ya ile acid imeingia pale katika kidonda. Nazungumza kidaktari. Ukimchukua mtoto wa kiume akageuzwa kuwa shoga, Mwenyezi Mungu atulinde na hilo, utamuona lile bezi la kiume lile linavunjika, mikono yake, miguu yake, sauti yake itakuwa ni ya kike. Kinachokwenda kumvunja vunja ni nini? Ni ile asidi anayomwagiwa kupitia yale maji ya uzazi. Kwa hiyo kitu cha pili wakaona kuna asidi, mfano wa tindikali, Kitu chenye ladha ya ukali kama vile ndimu au limau. Kitu cha tatu, wakaona kwamba ndani ya maji ya uzazi wa mwanamume kuna chromosome, zile mbegu za uzazi. Hizi ndizo zinazokuja kutunga ujauzito. Na tumesema ya kwamba katika mkupuo mmoja mwanamume anamwaga hizi mbegu zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini ni mbegu moja tu ndio inakwenda kulirutubisha lile yai. Hapa ile family planning ameshaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mti mmoja unaitwa Sisymbrium sophia. Ule mti mmoja ule unaangusha mbegu robo tatu milioni, lakini zile mbegu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ni mbegu chache tu ndio zilizoruhusiwa zikaweza kumea. Wanasema ingaliachwa ule mti mmoja tu kwa muda wa miaka 3 tu ungalijaza dunia mzima, viumbe wengine wasingekuwa na sehemu ya kukaa. Pale ni mbegu chache tu ndio zilizoruhusiwa. Kuna samaki anaitwa starfish, anataga mayai milioni 200, lakini pale ni mayai machache tu ndiyo yanaruhusiwa yakaweza kutoa samaki. Yangalikuwa mayai yote yanatoa samaki, basi viumbe wengine wote wasingekuwa na sehemu ya kuishi katika mgongo wa ardhi. Na mwanamume hivyo hivyo, zile chromosome zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini pale ni mbegu moja tu. Ile family planning ameshaifanya mwenyewe. Sabbihisma rabbika, sabbihisma rabbika a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Alladhi khalaqa, yeye ni al-khaliqu, ni muumbaji. Fasawwa, na kila kitu kimetengenezwa sawa sawa, hakuna makosa. Walladhi qaddara, na kila kitu kimekadiriwa katika mahesabu ya hali ya juu. Fahada, na kimeongozwa katika njia yake. Huu ndio uumbaji usiokuwa na makosa. Kwa hiyo pale family planning ameifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ile mbegu moja ikishaingia katika yai la mwanamke, na zile mbegu zinakuwa ziko mbea mbili, kuna X na Y. Wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Zile zinakuwa ni X na Y. Mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa ni mwanamume. Anayefanya mtoto awe mwanamume au mwanamke ni mwanamume. Wamekuja kulijua hilo karne ya 12. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na miaka 1200 katika dunia. Yaani Qur'ani ilipotimiza karne ya 18 ndio wamekuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Kijana wa Kiarabu kule jangwani ameshasema mtoto anafanyikaje ndani ya tumbo la mama yake, jinsia inafanyika wakati gani? Akasema idha tumna, ni wakati ule ule wa kumwaga yale maji ya uzazi. Manii ya mwanamume yanapokutana na yai la kike, basi wakati ule ule ndio jinsia inafanyika hapo. Mzungu wa kwanza, magharibi wa kwanza ni Spolanzi, ndiye aliyekuja kujua. Karne ya 18, Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Karne 12, kijana wa Kiarabu aliwapita